Walipiga magoti wakamwita Bwana, wakatubu dhambi zao, Mungu akawasikiliza. Sisi Rorya, jambo moja kubwa ambalo tunatakiwa kufanya kuliko kitu chochote ni kumuita Bwana ili aitike. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumekwama. Ukizunguka kwenye makanisa yetu, ukizunguka kwenye makanisa yetu, vile vikundi vya maombi vilivyokuwa vikipiga sala na kumuita Mungu havipo. Wale wachungaji na akina mama na wanakwaya wanaoweza kuja kwa machozi mengi mbele ya Bwana wakaungama dhambi zao, Mungu awasikilize, hawapo. Mungu anaitwa, niiteni muone kwamba sitaitika. Tumesahau misingi yetu ya imani, tumesahau misingi yetu ya kumtumikia Mungu. Katika changamoto zetu hatumuiti Mungu, tunatafuta ni nani mchawi, ni nani aliyesababisha, ni nani chanzo. Mungu anaweza kuwa chanzo cha sisi kushindwa kwa sababu hatujamuita Bwana vya kutosha. Viongozi wetu wamekuwa wavivu wa kukwenda magotini kwao na kumwomba Mungu. Ilivyokuwa jana ndivyo ilivyo milele, hivyo hivyo. Wanakula, wananawa, hawaombi. Wanabarikiwa, hawashukuru. Wanapitia changamoto, hawashukuru. Hakuna kanisa linaloweza kuwa kanisa likajisimamia vizuri isipokuwa kanisa lile linalomuita Bwana na Bwana akawaitikia. Tutasomesha wasomi wengi, wataenda vioni, watasoma nadharia, watakuwa na madigrii na PhD zao, hazitatusaidia kama hizo PhD hazitaenda mbele ya Mungu na kupiga magoti na kumwita Bwana. Tutakuwa na watu wenye uchumi mkubwa, wenye fedha nyingi, lakini haitatusaidia kama hizo fedha na uchumi hatujaenda nazo kupiga magoti mbele za Mungu. Tumebarikiwa na vitu vingi, lakini tunalia kwa sababu hatuoni hivyo vitu vikitusaidia nini, kwa sababu tumesahau kumuita Bwana. Nanyi mkinitafuta mtaniona. Atafutaye huona, abishaye hufunguliwa, aombaye hupewa. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni rahisi: atafutaye anaona, abishaye anafunguliwa, aombaye anafanywa nini? Anapewa. Sisi hatujaomba, sisi hatujabisha. Jukumu limebaki ila kwa mtu mmoja aombe. Jukumu limebaki kwa watu wachache, au wanafaa kuomba watuletee. Kumbe sisi kwa umoja wetu tunatakiwa kwa kila mtu na nafasi yake tuweze kumuomba, kumuita Bwana, atatusikiliza. Tuweze kumtafuta, tutamuona, na tumtafute kwa moyo wote, sio kwa unafiki, sio kwa nadharia, sio kwa fikra. Mungu anaombwa na anatoa. Watu ambao wameenda kwa machozi mengi na kujutia dhambi zao mbele za Mungu, Mungu aliwapa nafasi wakaona na akawarudisha katika miguu yao. Mstari wa 14, Bwana anasema, nami mkinitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ataonekana kwetu. Nitawarudisha kutoka katika nchi mliofungwa, nitawakusanya, nitawatoa katika mataifa yote, Nami nitawaleta tena katika mahali mnapostahili kuwepo. Hatustahili kuwepo hapa, hatustahili kuwepo kwenye mazingira haya, hatustahili kuwepo kwenye status tuliyopo sasa kama diocese. Miaka 14 hatustahili leo kuongelea kujenga makanisa, hatustahili leo kuongelea uchumi wa diocese hautoshi. Hapa hakuna wa kumlaumu. Usilaumu mtu aliyetangulia au aliyepo, usilaumu mtu. Mabadiliko yanawezekana kwa mwaka mmoja au miwili au mitatu. Tusilaumu mtu, tujilaumu wenyewe kwamba tumefungwa.